MamboMseto kama kawaida, mzazi hapa na DJ Flash. Inakuwaje DJ Flash?
Mzuka kama K.
Ehe. Waambie leo tuko na nani leo hapa?
Ehe, mambo mseto. Leo tuko na chairman wa gospel mazee.
Ehe.
Chairman wa gospel ni msanii ambaye wengi wanampenda.
Mm. Mm.
Kuna pia ambao venye wengi wanasema, yeye mwenyewe wanasema hawampendi.
Mm. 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 Aha.
Hey, yes.
Okay. So tuko na ile session ya celeb kwa celeb ambapo Ringtone atakuwa anajibu maswali kutoka kwa celebrities wenzake. But kabla ya hapo, what's your worth? What's your net worth?
Mimi niko na pesa nyingi sana.
Eh. Ngapi?
Pesa nyingi sana. Yaani niko na hela nyingi sana.
Ngapi?
Sijamaliza kucount, naendelea.
Eh.
Nitamaliza. I think by next week nitakuwa naweza kuwa
Lakini kufikia sasa approximately au uko chini ya pesa ngapi?
nimetoka thousandaire, niko millionaire.
Eh.
Niko katika multi millionaire.
Eh.
Na bado naendelea.
Majumba mangapi?
Mengi baba.
Takriban.
Umetumwa na KRA baba.
Anyway, tunakwenda kwenye yale maswali ambapo celebrity ya kwanza atajitambulisha na amuulize swali, Eric ajibu. Ringtone aweze kujibu. Twende kazi.
Kaka, mimi nauliza Ringtone hivi, alinipea kazi nikakubali, kisha tena achukui simu, nampigia simu achukui, nishakubali kazi na achukui simu kwa sababu anajua kwamba hana nyumba. Kila mtu anajua Ringtone alikuwa auctioned na akanyang'anywa nyumba kule, alikuwa na rent kule Runda akafukuzwa, anaishi South C. Akwambia ukweli, anaishi South C kwa one bedroom. So achukui simu nikikubali kazi, juu anajua hiyo kazi alinipa hakuna mali nitaenda. Anajua hiyo kazi hakuna Runda, ila mimi nilikubali kazi, mbona achukui simu? Alafu muulize hiyo 100,000 yenye anashinda akitembea nayo for 2 years kwa mfuko. Kila wakati anatoa 100,000 na tunajua hiyo pesa ni ya Jaguar, anaitumia kama prop tangu last year February, inaenda 2 years now. Ako na 100 moja tu, anaenda anachukua kwa mheshimiwa Jaguar, anakuja anaitumia kuonyesha watu. Mwambie mimi nilikubali kazi, mbona achukui simu? Ilikuwa nafaa nianze Monday, leo ni Wednesday. Na mwambie akwambie ukweli kuhusu hiyo nyumba yake ya Runda, aliauctioniwa na kila mtu anajua niko kwa public. Muulize hizo maswali, alafu alete kazi bwana. Shida iko wapi?
Okay, huyo ni Eric Omondi, wa pili ni Flaco. Flaco ana swali kwa Ringtone ambayo inaenda sako kwa bako.
Ringtone ni aje? Flaqo hapa. Bible inasema wasee wasikuwa na brag, lakini hii mambo yako ya 100K kila saa, rada ni gani bro? Yeah? Hey, umebrag sana bana, mambo ya Runda, shida iko wapi? Hebu jidefend.
Nataka kwanza na Flaqo kwa kumwambia mimi si brag. Mimi na testify. Kwa sababu nilikuwa chokora, saa hii nimefika level yangu mbali mbali Mungu amenifikisha. So sometimes imefika wakati kwa generation tuko sisi tunahubiri kwa vitendo.
Eh. Aha.
Huwezi kuja ukasema Mungu anatenda, Mungu atakulisha na uko na njaa. Mungu atakuvisha umevalia nguo zimeraruka. Eti Mungu atakupatia magari wewe mwenyewe uko kwa mguu.
Aha.
Hapana. Saa hii injili tunayohubiri kama wala ambao watoto wamelelewa na Mungu mwenyewe.
Eh. Eh.
Mimi nimelelewa na Mungu mwenyewe.
Eh.
So sisi tunahubiri practical injili ambayo lazima uone.
Aha. Kwa hiyo sio pride.
Si pride. Pride, unajua ngoja nikueleze.
Eh.
Kuna tofauti ya pride, high self esteem na testimony.
Mm. Mm. Okay.
Sasa watu wa dunia wako na high self esteem na pride.
Aha.
Watu wa mbinguni, watu wa Yesu, tuko na testimony na testify.
Eh. Aha. Okay.
Lakini watu wa Mungu tunasema mwisho sifa inaenda kwa nani?
Eh.
Ringtone alikuwa chokora, Mungu amemuinua, amekuwa anaweza brag. Kuna wakati sikuwa na hata na 20 bob kwa mfuko.
Aha. Aha.
Sasa inaweza brag ni kweli niko na 100,000 natembea nao mfuko mwaka mzima.
Aha. Aha.
Jamani, basi Mungu ametenda jambo.
Okay. Haya, swali la Eric Omondi.
Eric Omondi naweza kumweleza hivi.
Mm.
Eric Omondi number 1 nilimpa kazi kwa sababu najua anapitia shida, kwa sababu najua ako na rent arrears, hajalipa apartment, na nimesikia ule mama alikuwa anamsaidia amesema Eric Omondi hana talent, sasa hawezi endelea kumsupport.
Mhm. Mhm.
Mimi kama ndugu yake, kaka yake, mcha Mungu, nataka kumsaidia Eric Omondi.
Aha. Aha.
Kazi ipo na simu.
Haushiki simu, anasema.
Now, nataka kueleza mambo ya simu.
Aha.
Eric Omondi ametupigia. Eric Omondi ametuma bloggers wanipigie, waniulize Ringtone number 1, tunakuja na Eric Omondi, uko South B ama South C? Nikawambia tafadhali kuja Runda. Matatu ni namba ngapi? Nawaambia Runda haina matatu.
Uje na gari lako ama uchukue Uber. Sasa mabloga wa Eric Omondi wananiitisha fare.
Mhm.
Eric Omondi hawezi gharamikia fare ya mabloga wake. Eric Omondi karibu Runda.
Eh.
Na very soon, I think by kesho, nataka kuweza kuambia Wakenya benefits ambazo Eric Omondi ana stand kupata akinifanyia kazi.
Eh. Eh. Aha. Eh.
Number one, Eric Omondi atakuwa na free wifi, atakuwa anaenda kwa watu.
Mhm.
Eric Omondi atakuwa anakunywa maji ya Runda, Runda water, not Nairobi County, Runda water.
Aha. Aha. Aha.
Inaoshwa, yani Nairobi County tunaosha mara ya pili, inakuwa Runda water.
Aha. Aha.
Namba tatu, Eric Omondi atakuwa katika eneo anaweza fanya mazoezi bila anything, yani bila uoga.
Aha.
Atapata gym bure.
Gym bure Runda kabisa bro.
Hata lipia.
Anasema anatembea na pesa za Jaguar. Hii 100,000 anasema umerudia, hata Flaqo ameuliza.
Mimi hata Jaguar, ukiangalia kwa phone call zangu Jaguar hatujaongea muda mrefu sana.
Yeah.
Kwa sababu Jaguar ni mwanasiasa.
Yeah.
Na mimi rank yangu ni kubwa kushinda Jaguar. Ukiangalia mimi na Jaguar, nani mkubwa zaidi ya mwingine? Jaguar alikuwa rank ya juu, akajishusha, akashuka chini, akuwe mwanasiasa wa starehe peke yake.
Yeah. Aha. Yeah.
Akiwa msanii alikuwa anaongelesha Kenya.
Aha.
Wakati aliingia starehe akawa anaongelesha kasehemu kadogo ka Nairobi.
Aha. Aha.
Sasa tulimdharau.
Aha.
Tukasema yani unatoka kuongelesha East Africa yote, mahali kigeugeu imefika anajaza stadium Rwanda, unaenda kushuka kuanza kuongelesha watu wa pande moja ya Nairobi.
Aha.
So Jaguar ako chini yangu. Mimi ndo nampa Jaguar pesa.
Okay.
Mara mingi sana Jaguar ananikopa pesa.
Eh!
Amekuwa akinikopa hata kwa kusimama tumemsaidia huyo na akapoteza pesa yetu, hata tuko na hasira. Huyo Jaguar ni bure sana. Yaani anatukopa pesa, anatuomba, anaenda anaanguka. Tena anaanguka kwa mchujo.
Lakini sasa hivi amenominatiwa sasa.
Amenominatiwa nini?
Ni mbunge mteule au kuteuliwa au.
Wapi? Bunge la Nairobi, kwa sababu wale wabunge waliotangazwa hatukumuona. Ila Jaguar ni rafiki yangu kwa Kikenya, Eric Omondi ni rafiki yangu kwa Kikenya, kwa kikazi tunatofautiana.
Eh. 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 Okay.
Umeelewa?
Okay.
Basi.
Kuna msanii celebrity wa pili hapa ambaye atakuwa huyu ni second celebrity ambaye pia ana shoot swali lake. Celeb kwa celeb, kumbuka ni unaitazama, ambapo msanii ama celebrity anamuuliza swali Ringtone.
Mzazi, kabla tuende hapo. Pia ni vizuri tujue Eric Omondi si celebrity. Eric Omondi ni mfanyakazi wangu ambaye amekubali kazi yangu, mimi ndio bosi wake.
Lakini anafahamika.
Pia ni vizuri achunge anavyoongelesha bosi wake. Eric Omondi mshahara ni 50,000. Ukiongea vizuri tunaongeza mshahara, ukiongea vibaya tunapunguza mshahara. Eric Omondi kuwa na adabu kwa bosi.
Okay. So celebrity wa pili kumuuliza swali Ringtone, naomba tafadhali aweze kusikika, alafu Ringtone aweze kujibu swali lake.
Ringtone Apoko, chairman wa gospel. Kwa majina naitwa DK Mariam 2020. Just realize that I love you. Na nataka tuwe wapenzi mimi na wewe, ili nikuimbie mpenzi we, roho yangu we, kwako sijiwezi, oh my love. By the way, Ringtone, unajua ninaenda kutoa mafuta kwa tumbo niweke niongeze makalio ili ni muonekano wangu uweze kuendelea kuwa mzuri ili tuweze kuoana. Sijui kama una backup idea yangu ya kwenda kutoa mafuta kwa tumbo niongezwe ili mzigo ikuwe kubwa. Sijui kama unani backup kwa hiyo juu nakupenda. Sijui hii feeling ya mapenzi kama ni mucho. Hebu niambie kama unanipenda na kama unahisi venye nahisi. Also niko na album ambayo inakuja ya nyimbo 10 ya Justina Syokau ambazo ni nyimbo ambazo hazijaisikizwa, nyimbo ambazo zitakuwa kubwa sana, na ningependa nakupenda kwa sababu uko na mwili mzuri.
Okay.
Napenda vile uko mwembamba kwa sababu si unajua mashini kubwa hufungwa na ndogo. Mimi kitu kingine napenda vile wewe ni mtu uko na bidii, yani wewe ni king'ang'anizi na unajua kuinvest. So mi kwa sababu natafuta investor, nimeangalia kwa gospel nikaona wewe ndio mwanaume ambao tunawezana. So leo unaweza nijibu, ukaniambia kaa unanipenda ama vipi?
Okay.
Number one, nataka kuambia Syokau mbele ya wanawake wote Kenya na wanawake wote East African Central wote. Mi number one, sipendi wasichana ambao wametoa mafuta kwa tumbo. Number two, sipendi wasichana ambao wako na makalio, kwa sababu mimi siangalii mafuta ya tumbo na siangalii makalio ya nyuma.
Aha.
Hapana, Mimi naangalia msichana kwa roho. Sasa hapa hata ameanguka mtihani, hata tufai kumzungumzia Justina. Yaani Mungu amekuumba ulivyo, unaenda kutoa mafuta kuongeza makalio, yani atakuwa sasa ni artificial.
Aha. Aha.
Mimi sitaki wanawake artificial.
Aha.
Hiyo ni mitindo ya kidunia.
Aha.
Now, Justina, huyo mwanamke Justina simjui, sijamuona, simjui.
Hamfahamu vipi? Ai, msanii ambaye ana trend Kenya nzima.
Wapi?
Justina Syokau.
Hajafika mahali mimi niko. Runda hajafika.
Kenya nzima inamfahamu Justina.
Runda basi bado. Hajafika Runda.
Kwa hivyo haumjui kabisa.
Mimi Justina simjui, nasikianga na nyinyi. Mara ya mwisho nilikuwa hapa nilikusikia ukimtaja. Tena leo nimesikia ukimtaja.
Tukacheza ngoma yake.
Bas, mimi sijamsikia, simjui mimi Justina.
Haumjui.
Ila nataka kumadvise. Tafadhali kama unanilenga mimi kama Ringtone, nataka nimpe tips ambazo akifanya hivi atawin roho yangu because sijaona sura yake.
Ambao ni qualities?
Number 1, akuwe mwanamke ambaye anaweza omba masaa 7 kwa kila siku. Number 2, akuwe mwanamke ako tayari kuzaa watoto 7. Ukitoa mafuta kwa tumbo, watoto hawawezi pata sponge, atazaa watoto sura mbaya. Sasa ameanguka. Number 3, natafuta mwanamke ambaye anamuogopa Mungu. Ukimwogopa Mungu huwezi toa mafuta kwa tumbo, huwezi enda kuongeza pumzi kama ya Vera Sidika kwa nyuma.
Aha.
Hiyo si kimungu.
Aha.
Tafadhali.
Lakini Vera amesema kwamba yake ni natural.
Vera tusimzungumzie kwa sababu si huyu. Nasema tu kwamba huyu anataka kuongeza matako zikuwe kubwa kama Vera.
Mfano. Ah.
Iwezi kwa kanisa.
Aha.
Hatukubali. Kanisa tunasema Mungu alivyokuumba, furahia, uko katika image ya Mungu.
Okay. Okay.
Yes.
Justina Syokau pia ni msanii. Ana swali lingine nataka kuuliza.
Wewe unapenda kusupport, so kwa album yangu naomba unishike mkono kwa wimbo tu mmoja. Again, Ringtone uko na magari mengi sana, Mungu amekubariki. Si unibariki na gari moja. Naomba tu gari moja.
Sasa tatizo, mimi gari ningetaka kumpa sana na namuofa kumpatia Mercedes Benz, ila nataka kujua hiyo Mercedes Benz atafanya nayo nini.
Eh. Aha.
Itakuwa ya kuonesha watu wanawake wengine town Nairobi kwamba yeye alifika, wao hawajafika. Hiyo gari akipata, nikimpa leo gari atatumia kufanya nini?
Aha. Okay.
Mimi magari zangu natumia kufanya huduma, kwenda kuhubiri, kwenda kuimba, kwenda kufanya kazi gani.
Aha. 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 Okay.
So Justina, tafadhali achana na mambo ya kuongeza pressure kwa nyuma.
Aha.
Please fuata Yesu.
Okay, kwa hivyo umeahidi kwamba unaweza ukampatia lakini akwambie,
Atujibu anataka kutumia gari kufanya nini, kuringa ama kufanyia na huduma?
lakini utampatia gari ya Mercedes Benz akijieleza.
Kwa sababu hiyo Mercedes Benz nataka kujua anapeleka wapi. Ila pia niko na Probox mahali nilikuwa nimepea mtu akanirudishia wakati Mungu alimbariki.
Mhm.
Nilipa mchungaji fulani Narok hii Probox akaitumia, Mungu akambariki wakati juzi juzi, Mungu akampatia Prado, amenirudishia hiyo Probox.
Aha. Aha. Eh. Aha.
Sasa Justina naweza mpea Probox ama nimpatie Mercedes.
Aha. Aha.
So Probox mimi naona naweza fanya kazi ya Mungu, lakini Justina tuambie anataka kutumia gari kufanya kazi gani?
Aha. Okay.
Huyo Justina hata sijui sura yake, lakini sijaimuona.
Utamfahamu. Amesema kuhusiana na support kwenye albamu yake.
Album. Aha.
Album atoe. Mimi kama chairman wa gospel music sipatie
Kolabo. Kolabo.
kolabo tuimbe aje? Unasikia ameimba nyimbo fulani hapo ya ambayo ni ya kidunia. Sasa sijamuelewa. Sijasikia akisema akiimba nyimbo ambayo inamtukuza Mungu. Yeye anaimba manyimbo za kidunia. Alafu hata amenikasirisha, hata amekasirisha Eric Omondi kwa sababu ameimba nyimbo ambayo si ya Kenya. Yaani ameona hawa wasanii wote wa kidunia ambao wameharibika.
Eh.
Unajua kuna wasanii wako na tabia mbaya ya Kenya.
Aha.
Kwa nini anatafuta msanii wa tabia mbaya wa Tanzania? Anafaa atafute msanii wa tabia mbaya wa Kenya. Otile Brown ako na tabia mbaya, Willy Paul ako na tabia mbaya, Bahati ako na tabia mbaya, Khaligraph Jones ako na tabia mbaya, Sauti Sol, hata kwanza sasa hivi Bien ametoa nyimbo ya tabia mbaya. Si angetaja tabia mbaya za hapa ambazo tunaweza rekebisha. Anayetaja tabia mbaya za wengine hatujui bwana.
Kama kwa mfano una oh, hiyo.
Huyo amemuimba simjui na sitaki kumjua. Mimi nataka kwanza namba 1 kujua watu wa tabia mbaya wa hapa ndio niweze kuwapiga wakuwe na tabia mzuri.
Okay.
Bas.
Anyway, hayo ndio maswali ambayo tumeweza kuyapata kutoka kwa celebrities. Kama uliosikia kwenye mseto. DJ Flash, una lipi la kumalizia malizia, labda una swali la kumuuliza labda akimalizia?
Kama K, Ringtone unajua ni msanii ambaye unajituma sana mazee.
Yeah.
Umepiga collabo Nigeria.
Mm.
Lakini mimi kwangu, hata si mimi peke yangu, hata msikilizaji, mtazamaji, hata wewe, hatujaisikia Ringtone ukisema niko na maneja wangu, maneja wangu amefanya hivi, mipango yote wewe, ofisi yako ni wewe, kila kitu ni wewe, social media ni wewe.
Mm. Eh. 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 Ah.
Je, una ofisi ama kama una manager?
Management.
Mimi meneja wangu ni Yesu na ambaye anayenitanguliza ni Roho Mtakatifu, na nang'ang'ana sana niweze kufanya kazi na meneja wangu bila kumkosea na kumvunja moyo ambaye ni Yesu.
Mhm.
So mi meneja wangu ni Yesu na Roho Mtakatifu ndio treasurer na ndio ambaye anani guide kwa mambo yote.
Mhm.
So mimi sina haja ya manager wa kidunia, nataka tu manager wa mbinguni na ambaye ni Yesu ndio manager wangu.
Aha. Okay. Haya. Ilikuwa ni celeb kwa celeb kama kawaida.
Asante.
Ringtone, una chance ya kusema your last ama parting shot kwa anayekutazama.
Nataka tu kumwambia Eric Omondi anyenyekea akuje kazi. Frako, nataka kumwambia kwamba mimi si brag kwa Biblia. Ukikuja kanisani kwetu tutakufundisha about testimony. Justina Syokau nitakufundisha kama msanii chairman wa gospel kwamba maumbile si muhimu, cha muhimu ni roho. Unaweza pata mwanamke sura nzuri, kila kitu, lakini roho chafu. So siku hizi wanaume ambao tunamwogopa Mungu tunaangalia roho, hatuangalii figa. Zimejaa kila mahali. Hata nasikia China wanauza doli fulani za watu zimeumbwa vizuri sana, watu wananunua wanaweka kwa stima. So hatutafuti maumbile, poleni, hatutafuti maumbile, tunatafuta roho. Ya mwisho, mafans wangu mimi nawapenda, muendelee kunisupport. Mimi nimejitolea kuwa kichaa wa Yesu, nimejitolea kuwa activist wa gospel na siogopi mtu mwenye anakuja kuja vile anakuja, tutapatana vile tulivyo.
Huh?
Yesu anatupa nguvu. Mbarikiwe mpaka msengenye na muishi milele. Mambo mseto forever. God bless.
Thank you.